Mwitikio wa wakulima ni mzuri kwa kulingana na kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa agizo kwamba kipindi hiki cha Nane Nane wananchi wote waingie bure bila malipo. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, kunakuwa na misongamano, kuna wakulima wanapita kwenye mabanda mbalimbali. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa kweli. Maonyesho haya tumekuja na kuonyesha taarifa mbalimbali za mimea ambazo zinatumika kwa wakulima kwenye kuhifadhi mazao baada ya kuvunwa mashambani. Banda la Mamlaka ya Afya Mimea Tanzania, kwa kweli banda hilo lina elimu kubwa sana. Kuna elimu mbalimbali kwa hasa kwenye mambo ya kudhibiti visumbufu vya mimea na hususani kwenye kitengo chetu waje waangalie namna gani mbegu za asili zinavyohifadhiwa na zinachangia namna gani kwenye kuboresha au kugundua mbegu hizi bora ambazo zinagunduliwa na watu wa breeders ambao wanazizalisha. Swala sayansi ya mimea ni ngumu sana na mimea mingi inafanana. Mimea mingi inafanana, kwa hiyo bila kutumia kitengo cha kitaifa ambacho kinaweza kutambua na kuelimisha ni mmea gani hutumika kwenye nini, utajikuta unatumia mmea sumu. Utatumia mmea sumu ambao sio, kwa sababu mimea mingi inafanana. Kwa mfano, alikuja mkulima mmoja hapa amefananisha Cypress na Juniperus. Kwa hiyo ameona nilivyomwambia sio, akaona matunda, akaona haya matunda kumbe sio ya Cypress, kumbe ni Juniperus. Kwa hiyo mimea mingi inafanana. Kwa hiyo unaweza ukasema mmea huu ni hii, ni huu, ukautumia visivyo ambavyo haitakiwi. Kwa hiyo ni bora ukatumia wataalamu wa kitengo husika ili waweze kukuelimisha mmea upi unayotaka, kwa sababu sisi ndio tuna utaalamu. Sasa kwambia hiki ndicho unaweza kutukitumia.